Wenye maisha ya shule, maisha ya shule acheni.
Kumekucha.
Mwanangu pale shule kulikuwa na mchizi wangu mmoja anaitwa Fredi Rashidi Mkakata. Huyu mwanangu nilikuwa naye pale shule, si unajua alikuwa anampenda. Kuna mdada mmoja, mdada fulani mzuri, ana asili kama Kisomali hivi, sijui Mzanzibari wewe, si Mwarabu, wa mdada mweupe mwanangu, nywele fulani hivi. So mnene so mwembamba na kishepu fulani cha kibishoa eh. Sasa mwanangu Fredi Rashidi alikuwa anamtaka ule demu, anampenda, afu kumwambia anashindwa, demo zege mabonya. Yeah. Sasa mimi mwanangu sina nilikuwa mshenga wa shule, shule nzima mimi ndo nilikuwa mshenga. Alafu yule mwanangu akaniambia wanocha, yule mchumba ndio hivyo shamwali, unafanyaje familia ngao si wazi yule damu yangu. Yule mchumba tunampata, alafu bado shega. Baridi mwanangu, mimi mwanangu nikimpata mwanangu sambusa hizo nne na juisi ya matunda kwa masharifa ngao mwanangu usiwaze. Nilete karatasi tatu nyeupe, penseli, rangi na makapeni. Mimi mwenyewe mtaalamu ni kuchora chora mikopa, miua, sijui miandishi ile kulemba lemba mwandiko. Lete. Basi mwanangu mimi nikajipinda, kanileta karatasi nikaanza kushuka mwanangu, andika andika, sijui when I see your eyes I feel fantastic. Oh wewe. Shuka sana mwanangu, shuka shuka, andika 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 barua mwanangu umenyoka. Mchumba wenyewe alikuwa anaitwa Latifa. Nasikia sasa hivi sijui upo chuo, sijui CB, sijui upo, oh, mtoto mkali. Shuka mwanangu, andika barua mwanangu, pa. Mwanangu hapa utawala unapeleka mwenyewe pelekee, oh mwanangu Nocha. Wewe nipelekee. Nikambaza sika nikupelekea ni sambusa sita na kachori mbili na juisi ya kutengeneza kwa mashariki. Baridi mwanangu siwaza Fred Rashid kwa sizipo mwanangu ya baridi. Achukua mwanangu kaingia paka mtoto wenyewe mwanangu hapo tupo form 2 hapo balali imeanza form 2. Kaingia paka form 2C. Mtoto ndo alipo anakaa katikati pale kavaa kiujuba chake fulani hivi, kiushungi fulani hivi, kijabu wewe kama kiturubai. Ingia paka pale. Kaambia Latifa kuna mzigo wako. Mzigo gani? Kama wewe chukua mzigo angalia utajua vipi. Soma ukiwa peke yako usome na watu. Mimi nikapita zangu hivi. Ule dogo mwanangu si ajielewi mwanangu kachukua ile mbasha mwanangu kanyosha paka ofisi za walimu. Dogo analia mwanangu. Hapo kashausoma kausoma siku oh wewe kaenda kwa walimu mwanangu ofisini paka mule. Alafu kumbe mwanangu Latifa madamu English anamuita mama mdogo. Ndugu yake mimi nilikuwa sijui. Ah, bwana singeandika ndugu yangu. Oa. Hiyo noma kaingia paka staff mule analia. Kijuba kimeloa majasho. Mwalimu vipi tena? Umekutana nini? Madam English kamfuata. My daughter. What's happening? Tell me. Shida nini mwana? Niambie binti yangu shida nini? Mama, kuna msikia maneno mabaya kwenye barua. Maneno mabaya gani? Taxi wanajua Kiingereza mwanangu, madam kachukua ile mbasha kufunua hivi mwanangu mibarua mikopa hivi. Mibasha mwanangu. I dedicated this letter to you. I love you so much. Kwako nimekufa. Mimi si nimeandika ile mineno mwanangu, nimekufa nimeoza. Nipo tayari nikajitupa hata mtoni usipokubali ombi langu. Walimu anasoma, nani kakuandikia? Mimi sijui kaletea ule mkaka, sijui anajiita nani, kaletea. Chini pale tumeandika this from Freddy to you my love. Mikopa mwanangu, wewe tumechora chora mirangi mwanangu, tumemchora Cinderella pale wewe mwanangu. Huyu Freddy nitamtafuta mwanangu. Huyu alikapigwa kengele mwanangu. Ewa, mimi sielewi, nipo darasani zangu na kula kashata sielewi, nipo na mwanangu Hassan Makubuto ananiambia nini? Kengele watu, wewe tunafunga shule, tunafunga shule. Tunafunga shule. Hata hajui. Kengele za watu hivi mwanangu paredi. Watu nyomi. Madamu English tukasimamia kesi. Yule mwanae mtoto wa dada yake sijui huko. Oa. Mixer pale kamati ya nizamu mwanangu. Wakina mwalimu Shabani, mwalimu Senene, mwalimu wa michezo, oh, walimu kibao wamechukua fito mwanangu. Wamechafukwa. Dogo analia mwanangu. Mixer kazimia, wanampepea. Kina mwalimu Gwambanda wale wanampepea mwalimu Gwambanda, madam na mwalimu wa history wanampepea. Watu wakajaa pale watu. Latifa kafanyaje? Latifa mwanangu. Oa. Basi unaomba madamu Angisha kaja paka pale mbele pale. Ya mkaratasi. Somebody Fred. Where is he? Fred mwanangu haelewi kutoe. Achaanza kulia kule kule mwanangu muoga yule kana kulia kule kule chini mwanangu. Alafu muoga bakola ile mbaya mwanangu. Ukaona huyu mwanangu kashanchoma tayari. Huwa kaenda paka pale mbele. Wewe ndo Fred? Ndio ndo mimi madam. Na ndio wewe? Eh. Safi. Mwalimu, naomba tuanze kumshughulikia. Kabla hatujamshughulikia mwalimu Shabani, kabla hatujamshughulikia naomba niongee na wanafunzi. Wanafunzi, jambo. Hatujambo. Kila siku tunawaambia Nyinyi bado ni watoto, nyinyi bado ni malaika. Kila shule ina sheria zake na taratibu. Kweli si kweli? Watu kweli. Sasa huyu mwenzenu anajikuta yeye Mbosokani. Anajikuta anajua sana mahaba. Kamwandikia mwenzake barua. Sasa sijui anataka kumuoa, hatuelewi. Na ndo kwanza ipo form 2. Watu chini wanacheka, jamani kamwandikia barua. Tuliani. Kamwandikia mwenzake na maneno ni mazito. Yaani ya maneno si kama kaandika mtoto mdogo. Yaani kana ni mtu mzima. Kuna kamusi inabidi itajike. Ukisoma labda inabidi utumie kamusi. Sijui penzi ni kitu cha mpeketo. Kweli mtoto tunafundisha sisi. Sasa huyu atakuwa wa mfano. Tunaomba macho yenu na masikio yenu. Sawa wanafunzi? Watoto. Mwalimu wa nidhamu karibu. Kuna mwalimu mmoja anaitwa Mwalimu Hamidu. Huyo mwalimu ukimwona tu mwanangu hapo siku ya tukio, mtu anakandwa. Bakula zake hizi tatu unakunya. Mwalimu Hamidu hapo Mchaga. Sasa mwalimu naomba nianze kumchapa fimbo tatu kwanza ili atoe ushuhuda kwanza huyu. Eti Fredi, hiyo barua umeandika wewe kweli? Kakaza mwanangu. Oh, akapigwa miti miwili tu mwanangu. Chuma, chuma mwalimu same barua sijaandika mimi. Ngona kule chini mwanangu mimi hapa nishamunya mwanangu. Kona hapa kubaki dharau mwanangu. Nikaangalia kushoto hivi kuna kaupenyo pale mstarini. Kona hapa hapa mwanangu. Nikaunga mwanangu. Mkamateni yule scout mwanangu da. Mimi kwa sijaona scout amekaa kwa nyuma 40 mwanangu amenirukia mwanangu. Kamata mwanangu. Unakimbia nini? Mshikilieni. Hao ndo kaandika wewe. Fredi ndio mwalimu. Ndio maana anakimbia, mleteni. Adamu mleteni. Huyu msoso anataka kunipanda mleteni kujua. Kumbe wewe Fredi kwa hiyo kuandika. Mimi mwalimu mimi sijaandika. Nocha ndo kaniandika. Wewe shuka chini, Nocha njoo. Mwanangu kesi ikawa yangu mwanangu. Kwa hiyo ndio kumwandikia huyo mtoto barua, si ndio? Umekuja shule kusoma au umepata kuharibu watoto watu? Maana ile barua ilivyoandikwa.